Wa mtu una process chochote ambacho kinaingia ndani, kama vile ambavyo enzyme ina process chochote ambacho kinaingia ndani ya mwili. Haiangalii ni sumu au sio sumu, kinafaa au hakifai, inachakata, na ikichakata kinafyonzwa, kinaingia kwenye damu. Kiingia kwenye damu kinatenda kazi mwilini. Kwa na mind ya na moyo wa mtu, ambao moyo wa mtu unajaza nini? Nimesema moyo wa mtu unabeba roho ya mtu na unabeba nafsi ya mtu. Nafsi ya mtu ndipo kuna akili, ndipo unapowaza. Nafsi ya mtu ndipo kuna hisia. Nafsi ya mtu ndipo kuna maamuzi, ndipo kuna uchaguzi. Kwa chochote unachokiingiza ndani yako kwa jinsi ya ndani, kwa jinsi ya rohoni, kinachakatwa na kinakupa matokeo, kinaathiri maisha yako ya ndani. Na maisha ya ndani ndio yanayoamua maisha ya nje. Ndio maana maisha ya nje hayaamuliwi kwa maisha ya nje, maisha ya nje yanaamuliwa kwa maisha ya ndani. Neno la Mungu linatuambia kwenye Waebrania 11:3 kwamba tunajua kwamba kwa imani twafahamu ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana vitu vinavyoonekana vilifanywa kwa vitu visivyoonekana ambavyo ni vya rohoni. Kwa hiyo Mungu alivyoumba, aliumba moyo wa mtu kama enzyme kinachochakata mambo yanayoingia ndani. Biblia inasema hivi, Yeremia 29:11, najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa wazo la Mungu likitua ndani ya roho ya mtu, roho ya mtu inapeleka kwenye nafsi. Nafsi, mtu ni roho, ana nafsi, anakaa kwenye mwili. Ni vitu vitatu: roho, nafsi na mwili. Yesu alikuwa anaongea na wale Wayahudi, wale watu aliwapa mfano kwamba palikuwa na mtu mmoja tajiri, mwingine maskini anaitwa Lazaro. Alikuwa anatamani kula makombo yanayoanguka kwenye meza ya bwana wake. Alipokufa akaenda peponi, na yule tajiri akafa akaenda kuzimu. Alipoenda kuzimu, Biblia inasemaje? Tajiri alipokuwa kule kuzimu katika mateso, aliyainua macho yake kwa mbali, akamwona Ibrahimu na Lazaro kifuani pa Ibrahimu. Tunajua kabisa kwamba watu wakifa, miili inazikwa kwenye ardhi, zinazoenda kule ni roho. Anasema aliyainua macho yake kwa mbali akiwa kuzimuni, akamwona, maana ana macho, akamwona Lazaro na Ibrahimu, afu Lazaro yuko kifuani mwa Ibrahimu. Kwa hiyo maana nini? Roho ina akili, roho ina uwezo wa kujua na kutambua, roho inakumbuka. Alipoona akasema yule ni Ibrahimu, yule ni Lazaro. Afu akasema baba yangu Ibrahimu, mtume Lazaro aje. Kwa maana roho zinatembea, zina miguu, angemtumaje? Roho zina masikio, ndio maana aliongea naye akasikia. Akasema mtume Lazaro achovye kidole chake anitondoshe hata tone moja katika ulimi. Maana roho pia zina mdomo, zina ulimi. Roho zinasikia maumivu pia. Sababu zinaenda kule ni roho. Anasema anasikia angalau anipoze mwili. Na Ibrahim akamjibu. Kwa hiyo maana roho ni kama mtu, ni sawa sana mtu wa nje. Anasema hivi, najua mawazo nayowazia, sema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya, kuwapa tumaini za usoni. Wazo la Mungu inapokuja ndani ya roho ya mtu. Warumi inatuambia kwamba roho wa Mungu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi tu wana wa Mungu. Kwa namna ambavyo Mungu anawasiliana na mwanadamu ni kwa njia ya roho. Roho Mtakatifu anadondosha kitu ndani ya roho ya mtu. Akidondosha kitu ndani ya roho ya mtu, kinapodondoka roho ya mtu inakitupia kwenye nafsi. Ndiko kuna akili, ndiko kuna kujua, ndiko kuna kufahamu, ndiko kuna kutambua. Inapotupiwa ndani ya nafsi, inakuja direct kwenye active site. Ikija hapa inachakatwa, inameng'enywa, inatoa matunda, inatoa matokeo. Kama ni mahindi yameingia kwenye mashine, unatoka unga. Kama ni matunda yameingia kwenye blender, inatoka juice. Blender ikifa, juice haitoki. Mashine ikizima, unga hupatikani. Sasa iko hivi, wakati wazo linadondoka ndani ya moyo wa mtu, linakuta mtu mmoja kwenye active site. Sasa sikiliza, hii enzyme haitameng'enya kitu kingine chochote kwenye mwili wa mtu mpaka kwanza hii imechakatwa, imeisha, afu imetoka. Kwa hiyo kama kuna chakula kingine cha kuchakatwa, kitasubiri mpaka kwanza hii imetoka. Wazo la Mungu linaposhuka ndani ya moyo wako, linakuta active site imebeba hasira, linakuta active site imebeba kinyongo, linakuta active site imebeba malipizi, linakuta hapa ndipo mahali ambapo pana nguvu ya kutengeneza kitu kikatoka kitu kingine. Panakuta umembeba mtu ndani ya moyo wako, lile wazo linakaa pale mpaka lina expire. Muangalie mtu ambaye uwezo wake wa kumeng'enya chakula umekufa, akila chakula anakitoa chooni kama kilivyo, hakimsaidii mtu. Vivyo hivyo mfumo wa mtu wa ndani ukiharibika, akiweka kitu ndani ya moyo wake, neno la Mungu likihubiriwa ndani ya moyo halizai matunda. Kwa nini? Sababu pamekufa.
Biblia inasemaje? Mbegu ilianguka kwenye mwamba, haikupata kuchakatwa. Pengine nasemaje? Ilianguka kwenye miiba, ikaisonga, haikupata nafasi ya kuingia. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali fulani ambapo inatakiwa litue, likitua linachakatwa, inazaa matunda. Ndio maana mtu yoyote moyo wake, Biblia inasemaje? Linda sana moyo wako, kwani sababu anasema huko ndiko zilako chemichemi, kwamba mambo yote ya maisha ya mtu yanatengenezwa ndani ya moyo. Wapi? Kwenye active site. Kuna mahali kuna active site ndani ya moyo wa mtu. Ukiingiza ndani ya moyo kitu ambacho sio sahihi, kinaenda kinakamata na ile nafasi, kinazuia mahali ambapo Mungu amepatengeneza kwa ajili ya mambo ya kwake kwa nyakati fulani yatoke. Na kumbuka Biblia inasemaje? Kila jambo na wakati wake na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Mungu ni Mungu wa nyakati na ni Mungu wa majira. Haleti mambo nje ya nyakati, haleti mambo nje ya majira. Kila nyakati na kila majira yamewekwa kuzaa kitu fulani kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo Mungu anapoachilia jambo kwenye nyakati husika, linapotua ndani ya moyo wa mtu, likikuta active site imekuwa occupied, imebeba mambo mengine, itakaa pale ikisubiri kila kitu kitoke. Na muda wa kwake, majira ya kwake akifika, kile kitu hakijatoka, lile neno linaondoka. Kumbuka kwenye Isaya 55 mstari wa 11 unasemaje? Inasema kwamba neno langu nililotuma haitanirudia bure, litatimiza mambo yote niliyotuma. Kwa kuna nyakati zikifika ambapo ni mwisho wa lile neno cooperate, linakosa nguvu ya kwenda cooperate, linarudi kwa Mungu na kutoa taarifa kwamba yule mtu hajanipa nafasi ya mimi kutengeneza jambo kwenye maisha yake. Ndio maana ni hatari sana kwa mtu yoyote ambaye ameokoka akiwa anabeba vitu ndani ya moyo wake, anabeba watu ndani ya moyo wake, anabeba mambo ndani ya moyo wake. Haijalishi mtu amekuuzi kwa kiasi gani, unatakiwa umwachilie instantly, sababu hauwezi kujua ni kwa nyakati gani na ni majira gani yamefika wakati wa wewe kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Kinaposhuka ndani ya moyo wako kinakuta hakuna kitu. Shetani anajua, ndio maana atatafuta kila namna ya vikwazo na kila hali. Angalia, wakati Yesu anatafsiri ule mfano wa mpanzi alisemaje? Kwamba lile neno linapoanguka ndani ya moyo wa mtu, Biblia inasema akilielewa, kama limeanguka kwenye mwamba hana shida, likianguka kwenye miiba hana shida. Anasema ila likianguka kwenye udongo mzuri, ile mtu akalielewa, Biblia inasema huja udhia na vikwazo kwa ajili ya lile neno, haviji kwa ajili yako. Kwa nini? Ili kulizuia lisipate nafasi kwenye active site. Anasema huja makwazo, huja udhia kwa sababu ya lile neno, kwa ajili ya lile neno. Kwa haviji kwa vinapotokeza kwako vikwazo na udhia na karaha, sio kwa sababu yako, vinawinda neno ambalo umelipata, umelielewa, halafu umelitengenezea nafasi. Vinakuja kwako ili nini? Kuchukua nafasi kwenye active site ya kwako, ili vikae pale. Vikikaa pale visababishe lile neno likose mazingira ya yeye lenyewe kukaa. Vikija hapa, vinakuta umebeba mambo ya duniani, umebeba mambo yasiyokuwa ya Mungu, yasiyostahili kubebwa. Sasa na kuna mambo na mambo. Sasa sikiliza, kadri unavyoenda kukaa kwenye hayo mambo ambayo sio ya kimungu, unaenda kuyapa nguvu. Ukiyapa nguvu, kinatokea kitu kingine. Ukisoma mfumo wa usafirishaji wa damu, kwa nini unapumua? Mungu ameweka uwezo wa kupumua hewa nje ndani, hewa nje ndani. Kwenye damu kuna kitu kinaitwa HB. Hemoglobin ile ndio inayobeba hewa kuleta kutoka kwenye mapafu kwenda kwenye moyo. Damu inatoka kwenye sehemu za mwili ambayo imetumika, inapita kwenye moyo, inaenda kwenye mapafu. Kwenye mapafu inabadilishana, inatoa carbon dioxide, inabeba oxygen ambayo imeivuta ndani ili ikatende kazi kwenye sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo hii ikiungana na oxygen inatengeneza kitu kinaitwa oxyhemoglobin. Oxyhemoglobin hiyo ndio inaenda kwenye mwili kusaidia mwili uende kutenda kazi na kuishi, inakupa maisha. Sasa kuna hewa mbaya ambayo ikikutana na damu inatengeneza kitu kinaitwa bond, ni very strong, haiwezi kuvunjika. Kuna kitu kinaitwa carbon monoxide. Sio carbon monoxide ikibebwa, kama mtu amevuta moshi wa mkaa, moshi wa mkaa ukivuta unaenda kwenye mapafu, damu ikipita kwenye mapafu inatoa carbon dioxide, inabeba carbon monoxide badala ya oxygen. Ile bond inakuwa ni strong, haivunjiki. Ikifika huko kwenye mwili, badala ya kuachia inarudi nayo tena, inazunguka nayo, na mwisho wa siku mtu anakufa. Ndio maana nasema moshi wa mkaa ni sumu, moshi wa mkaa ni sumu. Kwa nini? Sasa angalia, mtu akibeba carbon monoxide hafi hapo hapo.
Ni mpaka kwanza ameendelea kuvuta. Ndio maana tunapikia moshi wa mkaa, tunavuta tukiwa tunapika. Ila hatufi, kwani sababu oxygen nje inakuwa ni nyingi kuliko carbon monoxide. Na hata ukivuta ile iliyobebwa inakuwa ni kidogo kuliko ile ambayo inabebwa na oxygen. Ila ukiendelea kukaa humo ndani, kukaa humo ndani, kukaa humo ndani, unatengeneza bond ambayo ni strong, haiwezi kuvunjika. Inakuwa ni sumu kwenye maisha ya mtu na mtu anakufa. Ndio maana sasa ukiendelea kukaa kwenye mambo ya kidunia, ukienda kukaa kwenye mambo yasiyofaa, ukienda kukaa kwenye mambo ambayo sio ya kimungu, ukienda kukaa kwenye hasira, kukaa kwenye visasi, kwenye vikwazo, kwenye matukano, kwenye mambo mbalimbali, unaendelea kuyapa nguvu, yanageuka, yanakuwa yanatengeneza strong bond kiasi kwamba hata mtu akwambie nini ni ngumu kubadilika. Hata mtu asemeje ni ngumu kupokea. Hata mtu akwambie ni ngumu kupokea kile kitu, na ni ngumu kubadilika kwa sababu lile neno linalokuja kwako linakuta patali kuna kitu kingine kimeshatengenezeka.